Sasa ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wale wale, nipende kuwakumbusha kwamba heshima na taazima zizingatiwe itifaki. Ningependa kuwakumbusha kwamba kanisa la Askofu Gwajima kwa sasa lipo open. Kanisa lile la Ufufuo na Uzima sio closed tena, lipo open. Kwa hiyo nipende kuwakumbusha tusogee tukafanye ibada, twende tukafanye ibada. Nipende kuwakumbusha pia tusisahau tupo katika maombi ya kuliombea taifa letu, na tukumbuke yale maombi 9. Nafikiri wote mnayakumbuka yale maombi 9. Na maanake tupo kwenye mfungo wa siku 9. Kwa hiyo tukumbuke hayo yote kuyaombea. Vijana wa Jay-Z, kumradhi, eti vijana wa Jay-Z. Vijana wa Shenzi, sio vijana wa Shenzi. Yaani jamani, mimi siku hizi sijui nipoje. Napoteza kumbukumbu. Yaani sijui nipoje. Vijana wa Ganzi, sio vijana wa Ganzi. Vijana wa Genzi, vijana nimeipata. Vijana wa Genzi, msisahau kuomba, kuliombea taifa letu. Nimeshawaambia tupo katika mifungo ya siku 9. Tunaomba maombi 9. Nafikiri haina haja kukumbushana, tunakumbuka wote vizuri kabisa. Kwa hiyo tusikose ibadani Jumapili. Tusikose ibadani, tusogee pale katika kanisa la Ufufuo na Uzima tukapate upako. Nani atakuwepo? Mchungaji wetu atakuwepo. Askofu Gwajima atakuwepo pale. Atatuweka wakifu. Atatuweka wakifu vijana wote wa Genzi. Atatuweka wakifu mbele za Mungu. Kwa hiyo karibuni sana.